Naam, ndugu mtazamaji wa BUKOLITZ Media, mimi naitwa Amos Maziku, niko pamoja na rafiki yangu moja naitwa.
Kwa majina naitwa Desdeli Magesa. Leo niko na ndugu yangu hapa, tunaongelea jambo moja linalohusu uwekezaji na namna ya kuweza kutambua thamani ya ardhi na namna ya kuwekeza kupitia ardhi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, tunakuletea habari njema.
Yes, basi ni jambo la heri sana ndugu yangu kwa sababu unajua asset ni kitu cha maana sana katika maisha. Asset ni kitu ambacho kinakufanya wewe uliyefanya kazi kwa bidii kwa muda fulani kiitunze hela yako na uwafu uendelee kuifaidika na hiyo hela. Kwa hiyo leo hii tuko katika hili eneo ambalo lina viwanja mbalimbali. Ukiliangalia ni eneo zuri, lina viwanja ambavyo watu wanaweza kuchukua na kuweza kulipia kwa bei nafuu na kwa kulipa taratibu. Ina maana mtu unajikuta sasa unamiliki asset. Na asset ni pale ambapo unajikuta sasa unajenga pengine nyumba zako hapa za wapangaji, unajenga maeneo, unajenga guest house, unajenga vitu mbalimbali. Baadaye kesho na kesho kutwa unakuwa unakusanya kodi bila pressure kwenye maisha. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tunafurahia sana, na mimi nawashauri sana watu mbalimbali ambao wanafikiria kuwa na future ya mbele ambayo haitakuwa inasumbua. Kwa sababu maisha haya bwana, ukitegemea tu ufanye kazi upate pesa, je ukikwama au ukaumwa, kwa hiyo unakuwa huna kitu chochote. Kwa hiyo nafikiri Bwana Magesa, hili eneo hili je, unavyoliangalia nyumba ziko chache. Kwa mfano ukiangalia huku nyumba sio nyingi sana. Watu wanaweza kaja hapa akasema, ah bana, huku bana ni kijijini sana bana. Kijijini, je tutaweza kukaa kweli huku? Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Watu wengi huwa wanafikiria hivyo kwamba sehemu nzuri ya kuishi au kuwekeza, huwa wanapenda sana kuwekeza ile sehemu ambayo ni mjini sana. Lakini kitu kimoja ambacho huwa labda huwa tukijui ni kwamba watu ndio huwa wanajenga mji, wala mji haujengi watu, watu wanajenga mji. Kwa maana gani? Sisi tuliokuja labda Dar es Salaam miaka ya karibuni, kuna historia huwa tunasimuliwa kwamba hata Ubungo pale, kuna rafiki yangu mmoja ashaniambia Ubungo alikuwa anawinda sungura pale. Yaani Ubungo pale yeye ni sehemu yake anaenda kuwinda sungura. Kwa hiyo unaweza uka imagine kwa kiasi gani watu wao wanajenga mji. Kwa mfano leo hapa tulipo panaitwa Kiluvya Makurunge. Kwa mtu ambaye hafahamu Kiluvya ni wapi, ukitokea Mbezi ukiwa unaelekea hii barabara ya Morogoro, unapita sehemu inaitwa Kibamba, inafuata sehemu inaitwa Kiluvya. Hapa ndipo panaitwa Kiluvya. Ni sehemu ambayo unaweza kupata kiwanja kama ambavyo ametangulia kusema hapa ndugu yangu Amosi, kiwanja ambacho unaweza ukakipata katika mazingira mazuri na katika bei nzuri, lakini kadhalika ukawa na fursa ya kukilipia kwa wakati. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kuzingatia uwezo au kipato. Unajua watu tunatofautiana vipato. Kuna mtu anaweza akafika akasema nitalipa fedha zote kwa wakati mmoja, lakini kuna mtu mwingine hawezi kulipa fedha zote kwa wakati mmoja. Sasa huyu ana fursa ya kuweza kulipa kwa awamu kulingana na makubaliano tu ambayo yapo wazi ya kisheria. Hapa viwanja tunauza kuanzia square mita 400. Yaani square mita 400 ni kiwanja chenye ukubwa wa mita 20 kwa 20. Maana yake kinakuwa ni kiwanja mraba ambacho kina, yani kiko sawa. Kiwanja hiki mtu labda mwingine ukimwambia 20 kwa 20 anaweza asielewe, akajua labda pengine ni kiwanja kidogo sana. Ni kiwanja ambacho unajenga nyumba kubwa ya familia. Unajenga nyumba kubwa ya familia ya kuishi, unajenga ukuta, lakini unakuwa na maeneo ya wazi humo humo ambapo unaweza ukafanya shughuli zingine zozote, either parking au kuna wengine wanapenda ufugaji, akawa anafanya ufugaji labda wa kuku hapo hapo ndani. Kwa hiyo hizi ni fursa kwa Watanzania, na huwa tunapenda kushare mambo mazuri na watu wengi sana. Hatupendi ubinafsi. Jambo la kushare masuala ya kimaendeleo ni jambo jema kwa Watanzania wote, ndiyo maana leo tumeamua kushare na nyinyi mambo haya. Lakini pia kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Amos, huu ni uwekezaji. Unaponunua eneo kwa kipindi ambacho utakuwa unalipa ni kwa installment, kwa lugha ya kawaida wanasema, wanaita installment. Hautachoka na pia haitokustress, hautakuwa na mawazo sana, kwa sababu utakuwa unalipa kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya bajeti zako hazitoathirika Na ulipaji wa kwako wa kiwanja hicho. Jambo lingine napenda labda kuwaoneshe kwamba kiwanja cha mita 20 kwa 20 kinawezekana ukubwa kiasi gani, kinaanzia sehemu gani mpaka sehemu gani, kwa faida ya mtazamaji na faida ya mfuatiliaji, ili aelewe maana halisi. Kwa mfano hapa niliposimama, hii ni pointi ya kiwanja, maana yake kiwanja kinapoanzia. Alafu naanza kuelekea pointi nyingine ya pili. Hiki ndo kiwanja mpaka hapa. Hii ni pointi nyingine ya kiwanja, maana yake pale tulipoanzia hapa ndipo kinapoishia. Unaweza ukaona ni ukubwa kiasi gani, unatosha kufanya shughuli zote za kifamilia ukiwa katika makazi yako.
Ndugu mtazamaji, unaona hiki ni kiwanja ambacho ni hizi ni viwanja vitatu nafikiri vya square mita 400, si ndio? Kwa kuanzia hapa mpaka kwenye ile beacon na hivi, hiyo ni square mita 400. Kwa hiyo mpaka kule mwishoni palipotengenezwa hivi ni viwanja vitatu.
Kwa maana ni mita 1000.
Viwanja vitatu kabisa kabisa. Eneo kama hili ni zuri sana kwa uwekezaji, yani kiasi kwamba mtu ukipiga hata uzio wako uko vizuri, unaweza kufanya mambo yako mengi sana ndani ya hili eneo. Unaweza kuwa hata na shughuli zako zingine za kiuzalishaji, shughuli zako za unaweza kuwa na store, utakuwa na parking hapa, unaweza kuwa na apartments, chochote kile ambacho unafikiri ambacho unaweza kutengeneza. Na haya ndio matumizi sahihi ya hela, kwa sababu pesa bana ni kitu ambacho kinatumika kiurahisi tu. Mtu anaweza kuwa na milioni 20 leo hii mfukoni, asipokuwa makini, baada ya muda mfupi sana hiyo hela inakuwa hana tena. Lakini unapowekeza kwenye vitu vya kudumu kama hivi, miaka nenda rudi mpaka vizazi na vizazi vitasema, si bana, huyu mzee alikuwa na akili sana, alichukua maeneo na tuna maeneo mengi mazuri. Na maeneo ya mji wa Dar es Salaam unazidi kukua sana, na moja ya sehemu inayokuwa kwa haraka sana unapotokea Ubungo, hii njia ya Kimara, Kibamba, Kiluvya, yote haya ni maeneo ambayo yanakuwa sana. Kesho na kesho kutwa utakuta eneo la Kibamba, Kiluvya litaungana na Kisarawe. Yani yote haya maeneo yatazidi kuwa makubwa, kwa sababu ni mji wa kibiashara. Mji wa Dar es Salaam ni mji wa kibiashara ambao watu wengine wanapaita Dubai kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi nikukaribisha sana mtazamaji, ukiwapo utaweza kuhitaji kiwanja kwenye hili eneo, namba ya simu inapita hapo chini, iangalie vizuri, unaweza kupiga simu moja kwa moja na tutaweza kukuhudumia. Utaweza kupelekwa kwenye eneo la tukio, utakuja kuangalia. Lakini si hapa tu, tuna maeneo mengi ambayo tumeyaandaa kwa ajili ya kuwasaidia watu kutunza pesa zao. Hii ni njia ya kutunza pesa. Matajiri ndio wanawekeza kwenye vitu vya namna hii. Watu ambao hawajitambui wanawekeza kwenye vitu ambavyo vinaisha tu kila siku. Hatuwezi kusema sana, of course usafiri kama gari ni jambo zuri la kusaidia, lakini huwezi kulinganisha sana na vitu kama hivi viwanja, kwa sababu ni vitu vinavyodumu, vinakaa muda mrefu sana na havili hela yako kila siku. Kwa hiyo utakuwa unalipia taratibu kiwanja, wakati huo unaweza kutengeneza mpango mzima hata kama wa kujenga, mambo yanakuwa ni mazuri sana. Na huu mpango tunataka tuhakikishe kwamba tuwasaidie watu, wafanyakazi kwa mfano, wafanyakazi wa serikali, wengine mna mikopo ya benki. Kwa nini mtu unapokopa usiweze kuwekeza kwenye vitu kama hivi, ili kesho na kesho kutwa badala ya kutegemea mshahara peke yake unakuwa na chanzo kingine tena cha mapato? Kwa hiyo tunatazamia kwamba baada ya muda wa miaka kadhaa watu wengi wamiliki nyumba, watu wamiliki viwanja, watu wamiliki maeneo ya viwanda, watu wamiliki maeneo ambayo yanaweza kafuga, watu waweze kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Hii ndio akili ambayo tunahitaji sana. Unaambia ujinga ni mbaya. Waswahili waliwahi kusema hivi, kama elimu ni gharama, jaribu ujinga. Yaani ujinga una gharama kubwa mno kuliko kupata elimu. Kwa hiyo ndugu yangu leo, mtazamaji wetu wa Bukolitz Media, tunakushukuru sana kwa kutufuatilia. Endelea kufuatilia Bukolitz Media, hapa tunatoa elimu ya mambo mbalimbali. Wala hatuishi tu kwenye viwanja, tunaenda mpaka kwenye masuala mazima ya ujenzi. Usio na shida hata kama hauna muda wa kusimamia. Kuna watu tunao wa kutosha ambao wanaweza kukusaidia kuweza kusimamia nyumba yako inasimama vizuri bila pressure. Kwa hiyo labda Bwana Magesa, kama una jambo la mwisho kuzungumza kabla ya kumaliza kipindi hiki.
Kwa uchache sana ndugu zangu wafuatiliaji na watazamaji, ninaposema kwamba ni maeneo ambayo ni yanafaa kwa wakati huu na kwa wakati ujao, huduma za kijamii zote zinapatikana katika viwanja hivi hapa. Ninaposema huduma za kijamii namaanisha shule, hospitali, barabara, umeme, maji. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni sahihi kabisa kwa wakati huu na hata kwa wakati ujao. Nikushukuru sana, nikushukuru sana. Mungu akubariki.